Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushinda mchezo wa leo, mechi ya dabi, hata ikiwa mmoja yuko mkubwa sana na mwingine yuko mdogo, lakini kama dabi inabaki kuwa dabi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda, na tumeshinda ushindi mzuri ambao labda utaonyesha utofauti wa Simba na Yanga right now, lakini pia tuwapongeze na wachezaji wa Yanga ambao wamepambana. Kuna wakati bahati mbaya sana mimi leo nilikuwa na matatizo kidogo, macho yangu yananisumbua, jicho hili limevimba, nimelilalia, kwa hiyo nikashindwa kwenda mpirani. Muda mwingi nilikuwa niko naangalia kwenye TV hapa. Kuna dakika uliona Yanga wanapambana, lakini bado sisi tulikuwa bora sana. Tulitengeneza nafasi nyingi kuliko wao, tumepossess zaidi kuliko wao, lakini nimeona wamepambana na nimependa maneno ya captain wao kukubali kwamba tumewafunga kihalali. Hiyo ndio shida kubwa ya mpira wa sasa hivi wa Tanzania. Lakini la kuwashukuru zaidi ni uongozi, benchi la ufundi, wachezaji, washabiki na wanachama wetu ambao wametusupport fully. Kusema kweli wametusupport sana, na inapelekea sasa kuona kwamba kumbe Simba ni timu ambayo inahitaji umoja kama ile kauli mbiu waloweka wazee wetu wa zamani. Yaani ili Simba ifanikiwe, nimegundua mimi katika miaka hii mingi ambayo nimekaa Simba kama msemaji, Simba ni timu ambayo ikenda kwenye mechi hivi, kwa sisi tuliokuwa ndani unaona kabisa mechi tunaenda kushinda, hii tunaenda kufungwa. Ukisoma tu ukiona mtiririko fulani wa kajimpasuko, huyu anapinga, huyu anasema hiki, basi ujue ni shida. Maana yangu ya kusema hivi ni nini? Maana yangu ili Simba ifanikiwe ni lazima tuendeleze dhana ya umoja. Lakini la mwisho niwaambie, tunakwenda kucheza fainali, bado hajashinda kombe. Tumewafunga Yanga lakini hajashinda kombe. Mimi nitafurahi zaidi kama tutachukua kombe hili dhidi ya Namungo. Namungo timu nzuri, na pamoja na kwamba washafuzu wao kucheza CAF competitions kwa maana ya federation ya CAF, lakini wangehitaji kushinda hichi kikombe. Sasa sisi tunakihitaji zaidi kuliko wao. Mechi itafanyika Nelson Mandela. Nimeambiwa mwanzo tarehe ni 2, sina uhakika sana, ngoja tusubiri TFF watoe ratiba, lakini mechi itakuwa ngumu. Na kwa kumalizia niwaambie tunazo mechi mbili tunaweza kucheza nyumbani. Niliwaambia siku moja rafiki zangu wa Wasafi kwamba target yetu ni kufikisha points zaidi ya 100. Tumeshindwa kwa sababu tulichukua ubingwa mapema, tukawa tunacheza mechi nyingine, yani like a friend match hivi, kama vile tulivyocheza mechi na Namungo, Ndanda, tumecheza lakini hatukuonyesha kwamba tunataka kushinda. Lakini hata kama hatutafikia hiyo target, muhimu kuvuka tulilofikia mwaka jana. Mwaka jana nadhani tulifika over 95. Sasa wachezaji bado wanalo deni angalau kufikia hiyo tuliofikia mwaka jana, points zile ambazo tulifikia mwaka jana. Lakini thanks wachezaji wetu, mmetuvisha nguo, mmetufanya sasa tutembee. Mimi tayari nilikuwa ni tiketi yangu nishachukua ya ndege, nilikuwa naangalia naenda Rwanda, Zimbabwe, Mozambiki, kokote, lakini lazima kesho nilikuwa asubuhi ndege yoyote nilikuwa naondoka airport ya Dar es Salaam ya kwanza mimi nilikuwa nanyuka nayo, nisingeweza kuishi Dar es Salaam. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti Mohamed baada ya mechi, ameshindwa, yani ndio maana anashindwa kupost chochote, amehemewa na furaha. Wana Simba wote wamehemewa na furaha. Ile mechi tuliofungwa mwisho na Yanga ilituvua nguo. Sasa mmetuvisha nguo, alafu mkatuweka na vikoi na misuli na vilemba. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wanaume nyinyi mliocheza leo na technical bench na wachezaji wote, mmepambana kwa ajili ya jezi ya klabu ya Simba. Very important. Mchezaji mpira mzuri hachezi tu kwa ajili ya maslahi yake, lakini wakati mwingine anacheza kwa niaba ya klabu yake, na hicho ndicho mlichokifanya leo.
Kipekee hapa nimzungumzie mtu anaitwa Clatous. Wakati tunaruka kuelekea Dar es Salaam kutokea Mbeya, nilimwambia nachukua mechi hii naiweka kwenye miguu, mikono na mabega yako. Nilimwambia nachukua hii mechi na kuachia wewe. Nikamwambia Chama, huu ni msimu wa tatu unaelekea wa Simba ukiingia 2020. Ushacheza misimu miwili. Hujawahi hata kuassist mechi na Yanga. Hujawahi kufunga. Nikamwambia Chama, ninayokujua wewe hakuna kukuzuia. Yaani nilimwambia very clear. Nikamwambia Chama, hii mechi na kubebesha wewe pressure. Tukifungwa ni wewe, nikamwambia. Tukishinda ni wewe. Yes. Clatous, yes. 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 Mchezaji mkubwa lazima aonyeshe ukubwa wake katika mechi kubwa. Umeniprove kwamba wewe ni mchezaji mkubwa zaidi ya mkubwa. Wewe na wenzio mna deserve kitu special kutoka Simba Sports Club. Mwenyekiti anacho alichoahidi, lakini na sisi huku tunajipanga katika level zetu, katika level zetu. Captain John Bocco, Jonas, leo mkudo uko unazima, unafanya unavyotaka. Mshukuru Fraga wewe. Wewe bila Fraga usingekuwa unafanya vile. Maana Fraga anakurahisishia, unachukua unapiga ndefu kudadeki. Mbrazili kakufanya sasa hivi umerudi upya kama mtoto wa miaka 20. Ukizima unachukua tu, uko peke yako. Sasa hata mimi namba 8 nacheza. Wewe bila Fraga kwa vile. Sasa hivi mkudo urudi kama mtoto. Aishi. Thanks God. Pascal Kennedy, Shaba, Shomari. Shomari.